Tu.
Yaani hapa tunazungumza mpaka Kiingereza. Yaani usiseme sita, sema 6 6 6. Na hapo tumemgonga 6 6 6 6.
Na unaishi hapo hapo kwenye 6.
Yani na hii 6 6 tumembagajua mtu pasipokuwa na kocha. Sisi tunaelewana, hii tumeweka historia. Tumeshinda ushindi mnene, tumekwea kwenye msimamo wa ligi, tumewakurupusha wale vibaka kwamba Yanga wameshinda goli 6 6 6 pasipokuwa na kocha kwenye benchi la ufundi. Yani tumekwea kwenye msimamo wa ligi, yani kwenye top scorer kule, kwamba pasipokuwa na kocha. Kwa hiyo mi naona sasa hivi kama ikiwezekana, naomba twende hivi hivi pasipokuwa na kocha, kwa sababu naona timu bila hata kocha, ndugu zanguni, bado tunapiga 6 6.
Inasemekana kwamba nyewe mna kiwewe cha kukutana na Simba Machi 8, ndio maana mmeanza kukimbizana wenyewe kwa wenyewe.
Ndugu zanguni, kwani mtoto wa Mudi ambaye anapiga kelele na bweka, cha maajabu ni nini? Ye mwenyewe kwanza huko aliko anaweweseka. Ukiangalia pila naopiga mimi la Winome Wiyangasule, mtoto wa Mudi mwenyewe anaweweseka kule. Nimekwambia mechi ya tarehe 8 ya mwezi wa 3 ndio inakwenda kuamua mtoto wa Mudi alikuwa anashinda kihalali kwa timu ile mbovu ama alikuwa anashinda kwa marefari. Nimekwambia tarehe 8 njooni mshuhudie mauaji ya halaiki Benjamin Mkapa. Mtoto wa Mudi ngadu tungadu tarehe 8 hachomoki. Na mechi hiyo na mdunda mtoto wa Mudi nasambaratisha benchi zima la ufundi la watoto wa Mudi na nakwenda kutangaza kombe moja kwa moja. Kaka, sisi hatujawahi kubahatisha kaka. Ndio maana nimekuambia kwenye ligi kuu Tanzania bara mimi ndio bingwa mtetezi. Yaani hapa kama vidume vinacheleweshwa kula kula kuko pale pale kaka.
Sawa. Bwana Mashaka, bao alofungwa Djigui Diarra kwa upande wako. Mbona umeanza kucheka? Ndio mapema hivyo?
Naweza nikakwambia goli lile hata duniani kote, yani unafungwa. Kwa sababu lile goli ukiangalia Djigui Diarra alikwenda kucheza mithili kama ya namba 6, yani kiungo. Yani alikuwa kwenye kati kati ya uwanja akiamini mashambulizi hapo kwa Ken Gold. Mwisho wa siku ule mpira ulivyonyang'anywa, yule mchezaji wa Ken Gold akaichopu ile.
Mdogo wake Morrison.
Mdogo wake Morrison tena Morrison kwa anamtaka, mwisho siku anikimbia akauzia jumba bovu wezie. Akauchopu ule mpira kwa sababu Djigui Diarra aka Protector alikuwa mbali. Ule mpira ulikwenda misili ya digidigi, yani wanakwambia digidigi aloluka misili ya digidigi. Mwisho wa siku Djigui Diarra anakuta mpira anapishana nao, yani pale ukitaka kudaka labda ugeuke kuwa nani? Labda ugeuke kuwa ndege unaweza kudaka mpira ule. Kwa hiyo ile wazungu wanaita one mistake one goal. Kafanya one mistake one goal. Kwa hiyo amekosea, tusianze kumuonyesha kidole, ila tunachoshukuru tumepata 6 6 6. Yes.
Watu wanasema kashaisha.
Na Djigui Diarra kaka, hivi kati ya Djigui Diarra na Kamara nani panzia? Mimi naona Kamara ndo panzia zaidi.
Kamara anaongoza kwa clean sheet mpaka hivi sasa.
Nimekwambia hivi, huko kuongoza inategemeana na mechi anazokutana nazo.
Kuongoza si maana yake ni bora.
Nimekwambia sio bora. Kwanzia sasa ngoja.
Mwenye clean sheet nyingi maana yake nini? Si bora au ni bora?
Ubora wa watoto wa Mudi inategemea na timu wanazokwenda kuchezana nazo na marefari ambao wanakwenda kuchezesha ile michezo ni marefari wa aina gani. Ukiangalia mechi za watoto wa Mudi nyingi mbeleko mbeleko kaka. Hebu leo ingia mtandaoni, leo tumeshinda goli 6. Uone kama Ken Gold analalamika au mtu yeyote mkuta analalamika kuhusu ushindi huu. Lakini kwenye mechi za watoto wa Mudi baada ya mechi tu kuisha, ingia mtandaoni watu wanavyolalamika mbeleko. Yaani mtoto wa Mudi mpaka anatia kichefuchefu. Hivi ndugu zanguni, hebu dada wewe mwenyewe ingia mpaka kwa kina nani, kwa kina Manchester, Arsenal, Barcelona huko. Wewe katika mechi 16 za watoto wa Mudi amepata penalty 14 jamani, haoni aibu jamani? Yani amevunja mpaka historia duniani kote. Wewe michezo 16 na penalty.
Na penalti hizo mzee anaweka. Wewe mkata penalti yenyewe
Nani? Na ndio maana sisi hatujafunzwa upande wa penalty. Unajua yule mtoto anatafuta penalty limradi ili mbele ya safari tukija kufungamana kipointi huko twende kwenye upande wa magoli. Na siku zote nakwambia hivi, ukishinda kwa penalty, na nimeshaongea na TFF, sheria ya penalty msimu anakwenda kuyatoa. Na mtu ambaye anampa magoli mengi msimu uliopita walimgiaga nani yule? Saido yule. Akaja sasa hivi anaongoza yule mchezaji wao anaitwa Hawa. Sasa hivi amebadilishwa anampa Ateba. Sijui tunaelewana sijui.
Hawa au Ahua.
Hawa wale wanabadilisha badilisha maneno, anaitwa Hawa, Hawa wapi anaitwa Hawa. Kwani yule mwingine?
Jina la Ahua linakutisha?
Kwani yule mwingine yule anaitwa Debora anakuambia anaitwa Fernandes. Wewe ni kama anabadilisha badilisha watoto wa Mudi. Kwa hiyo tuambie hivi, hizo penalti unazopata aka Rose Muhando watoto wa Mudi, waambieni mnamo tarehe 8 ndio itakwenda kujulikana alikuwa anashinda kihalali ama kwa njia wa mlungula.
Bwana, mchezo unaofuata MZEE wa UTOPOLO dhidi ya JKT Tanzania. Timu ambayo inawasumbua sumbua sana mkikutana nayo. Unaona kama mnakwenda kuvuna alama zingine tatu?
Nimekwambia kwenye mechi tena, mechi zote ambazo zimebakia upande wa Dar es Salaam, kituo kinachofuata namfuata Masau Bwire, naenda nambufua pale pale nyumbani kwake.
Meja Samunyo.
Meja Samu, nakwenda nambufua mle mle kambini. Nikirudi hapa nakuja kukutana mwenye nyumba wangu KMC. Mimi mpangaje mwenye nyumba, nakuja namfumua hapa. Nikitoka namfuata Mashujaa kule mkopa mabeseni, namfumua yule.
Mnani?
Mkopesha mabeseni Muha kule Kigoma kule, namfumua yule. Nikitoka namfuata Pamba, Namkung'uta yule. Nikirudi tarehe 8 hii hapa Mkameng. Hiyo mechi ya kwenda kutangaza ubingwa dhidi ya mimi na watoto wa Mudi aka kundi la Watoto wa Mudi kwa timu ile mbovu ile.
Watoto wa Mudi wanakutisha?
Ananitisha kwa lipi ndugu zanguni kwa timu ile mbovu?
Wanasema bado wanajenga timu na bado wanashinda.
Nimekwambia mtoto wa Mudi anatamba pande zile, akija pande zangu atambe. Na ndio maana mpaka pale alipo walikuwa wanabweka kwenye mitandao wanasema Yanga ina kocha mechi ya kesho anasema sale. Tukamwambia tunakwenda kushinda humo humo bila benchi la ufundi pamoja na kocha. Na kama unavyoona leo kwenye benchi wewe nitafutie kocha, alikuwepo kocha gani? Hakuna.
Molin alikuwepo?
Nani?
Molin.
Nimekwambia kulikuwa mna kocha pale, ulikuwa unasoma magazeti tu. Na hiyo tarehe 8 hiyo tarehe 8. Yaani unaona wachezaji hawa? Yanga hii unavyoiona wewe, Yanga hii unavyoiona wewe. Hata kwenye mechi hiyo ya Samuyo hapo kesho kutwa tunaweza tukafanya benchi la ufundi lote likaondoka lile. Alafu tunamteua mchezaji mmoja, naomba Pacome simamia wenzio. Yaani Pacome namgeuza kocha pale. Alafu tuone kama hajapata matokeo. Nimekwambia Yanga hii hata ungekuwa wewe, hata mimi mwenyewe rais wote Tanzania nikakabidhiwa ile timu ile pale ya mabilioni ya pesa, nikakabidhiwa mimi. Mimi naelekeza Chama cheza pale, Pacome cheza, Max cheza kuena kaka lele cheza cheza. Kaka nikimaliza hapo naenda kunywa maji, nikirudi nakuta goli 6 kaka. Yanga hii unashindwaje kwanza kaka?
Ah, shukrani sana.